Tafuta baraka ya Mungu kwenye kinywa cha mzazi wako. Tafuta baraka ya Mungu kwenye vinywa vya majirani zako. Tafuta baraka ya Mungu. Haleluya.
Alafu kuna mtu mwingine yuko hapa ni wakulaaniwa, yaani wewe unalaaniwa tu. Mchungaji mmoja alikuwa anahubiri anasema hata mbuzi inaweza ikakulaani, hata mbwa. Una roho mbaya ni mpaka mbwa wako akikuona hivi anatamani kuhama huko nyumbani. Kuna watu akiwa hapo nyumbani hata paka hazina amani. Mara imepigwa buti imetoka kule ukutani, mara hivi mara hivi. Hivi unajua naongea watu wanacheka lakini kweli. Hapo kuona watu ambao wakiwa hapo nyumbani amani haipo, kuanzia kwa mtoto, kwa mke mpaka paka. Kuna watu wana kelele, yaani paka inatukana. Ukitoka huko jirani uje kushtuka ni paka inatukana, unashangaa kumbe ni paka. Sasa wewe unachukulia simple, paka inalia nyewe, kumbe imekulaani, imesema na ufe. Hallelujah.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Zaburi ya 128, Biblia inasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Amen. Kumradhi, mstari wa 6. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Amen. Tukae. Hallelujah. Hallelujah. Kichwa cha somo wiki hii kinasema Mungu anazibariki nyumba zetu. Hallelujah. Mungu anazibariki nyumba zetu. Nyumba tafsiri yake ni familia, kwa tafsiri iliyopo. Au Mungu anaposema, kichwa kinaposema Mungu anazibariki nyumba zetu, anamaanisha Mungu anazibariki familia zetu. Kwa nini Mungu anazibariki familia zetu? Kwa ajili ya uzao na maongezeko. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28, Mungu alipomuumba Adamu na Eva akawabarikia, akawaambia enendeni kazae na kuongezeka, kaijaze nchi na kuitisha, maanake na kutawala. Sasa nia ya Mungu juu ya wanadamu ni maongezeko na kumsaidia kutawala vile vitu vinavyoongezeka katika na mtaji wa Mungu kumsaidia mtaji wa Mungu kumsaidia mtu ili aongezeke. Mungu hakumpa pesa, hakumpa vitu kama ndio njia ya kuongezeka, alimpa baraka. Hallelujah. Yeah. Akamwambia twendeni kazae, sijui nimeweka tumbo, nimeweka nini. Akamwambia nendeni, aliwaambia, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Alitanguliza baraka. Alafu akamwambia nendeni. Mungu akiwa na uhakika hawa watu kwa sababu ya haya maneno watafanikiwa tu. Hallelujah. Kwa misingi hiyo, neno Yesu anaposema kimeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Tafsiri yake ndio hii. Mkate sio ishu ya chakula tu.
Mkate ni mahitaji ya Wakatoliki wanasema utupe leo riziki yetu. Riziki, pata nguo, pata chochote kile unachorudi nacho nyumbani, umerudi na pesa kidogo, ni riziki ya kutwa. Sasa mkate ama riziki haiwezi kumsaidia mtu kuishi. Yesu akamwambia, bali kwa neno kutoka katika kinywa chako. Mungu akisema neno juu yako lina maana kuliko pesa, kuliko kitu chochote. Maana lile neno linavuta vitu vyote unavyovihitaji. Kwa hiyo Mungu akitambua hilo, kabla ya kuambia nendeni mkaongezeke, aliwabariki kwanza. Aliwabariki. Kwa sababu ya ile baraka, maisha yao yakawa ya furaha, yakawa ya amani. Wakabarikiwa, wakapata watoto. Kwa Waisraeli tangu enzi hizo, wale watu wanajua kung'ang'ana na baraka, wamekuwa ni watu wa kukomaa tu, baraka tu wanataka wao, wanataka baraka. Wanajua baraka italeta vitu vingine vyote. Ndio maana palitokea vita ya Esau na Yakobo. Esau na Yakobo hawakugombania urithi. Hawakugombana sijui baba anionyeshe ng'ombe zangu, baba alikuwa tajiri. Hakuna mtu aling'ang'ania ng'ombe za babake. Hakuna mtu aling'ang'ania mashamba ya babake. Waling'ang'ania nini? Nibariki, nibariki, nibariki. Haleluya. Walijua hakuna kitu cha thamani kama neno la baba lililobeba baraka. Maana neno la baba lina ng'ombe, lina mashamba, lina mke mzuri, lina watoto, lina magari, lina nyumba. Neno alilosema baba. Kwa hiyo kila mtu aliwinda hilo neno lisipotee. Haleluya. Kila mtu aliwinda neno la baba lisilikose. Kwa hiyo wakapambana, kila mtu kwa namna yake. Wanataka nini? Neno la baba. Neno walipeleka wapi? Liwape pesa. Mali za kurithi huwa zinayeyuka sana. Hizi za kupewa pewa ukae nazo mwaka. Narudia tena, mali za kurithi zinapotea kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu anayerithi hajui imetafutwaje, hajui imechungwaje, hajui imezalishwaje, anajua inaliwaje. Hajiulizi kwamba huyu mzee mbona pamoja na hela zote hizi amekuwaga tu mtu wa kawaida. Yeah, anayerithishwa mali anaharibika. Anayerithishwa baraka ya baba akiwa jangwani, ile baraka inamuinua. Akiwa porini, ile baraka inamsaidia. Akiwa mahali ambapo hapana njia, ile baraka inafanya njia. Maana neno la baraka ni pesa, ni magari, ni nyumba, ni ardhi, ni mifugo iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho hauchagui mahali. Mahali popote ulimwengu wa roho una operate. Haleluya. Lakini viazi lazima uishi Ngare. Ukiachua shamba la viazi lazima uishi Ngare. Ukienda sehemu nyingine viazi havioti. Ukiachua ng'ombe lazima ukae huku porini uwe unachunga ng'ombe. Ukienda mjini ng'ombe hazioti, hazichungiki. Lakini ukiachiwa baraka, hata ukienda mjini ng'ombe zitaendelea kuongezeka. Ukiachiwa baraka, hata ukienda mjini utapata faida kuliko viazi, kwa sababu baraka za Mungu, Biblia inasema hutajirisha wala hazichanganyi na majuto ndani yake. Haleluya, haleluya. Umewahi kuona mtu anateseka alafu watu wanasema huyu yani baba yake ndo amemharibu, alipomwachia lile gari mtoto ndo amevurugikiwa. Hizo ni baraka za wanadamu.
Zinaambatana na majuto. Umewahi kuona mtu amebarikiwa, watu wanasema yule amejiua kwa sababu ya kile kitu aliachiwa. Sasa huyu baba hakumfundisha namna ya kukitawala, kwa kimemuua. Umewahi kuona mtu amerithishwa pikipiki na mzazi wake, alafu baadaye ile pikipiki ikamuua na mzazi akaanza kujuta, laiti ningejua nisingempa hii pikipiki sasa hivi. Baraka za wanadamu ambazo zimeambatana na vitu visipoambatana na neno ambalo hilo neno lina nguvu kuliko kile kitu unachompa, inaweza ikaleta majuto. Lakini maneno ya baraka ni ulinzi juu ya mtu, hata anapopita kwenye hatari, yale maneno yanapigana kwa ajili yake kuhakikisha ya kwamba anakuwa salama. Haleluya! Na watu wajue kutafuta mama unanitamkia nini? Wewe unapewa kitu na mzazi wako, hebu toka bwana, umechukua haya, nenda nenda chukua. Unajua tafsiri yake? Kafie mbali. Unadai, eh? Unajua kuna watu wanajua kudai vitu. Alafu kuna watu wana bahati. Kuna watu wana bahati. Yuko na baba yake na mama yake hapo. Kwanza hiyo ni bahati ya kwanza. Ambapo ukikaa hapo una muda wa kujifunza kwao. Ukikaa hapo una muda wa kushauriwa. Ukikaa hapo ukienda vibaya wanakuambia unaenda vibaya. Hiyo ni bahati. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa kivyao vyao. Yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kaka, yeye ndio dada. Anaishi kwa akili zake. Na mwingine yuko na wazazi wake, alafu anacheza cheza tu. Yeye anawaza tu nitapewa nini, nitapewa nini, nitapewa nini. Wewe ni mpumbavu. Usiwaze nitapewa nini. Waza najifunza nini kwa huyu mzee. Waza najifunza nini kwa huyu bibi. Waza najifunza nini tangu nimemuona tangu nikiwa mtoto mdogo. Nini nimejifunza kutoka kwake? Maana baraka za Mungu zinarithishwa hata kwa kuona tu, hata kwa kusikia anavyoongea baba yako, anavyoongea babu yako. Kuna vitu ambavyo vimebeba baraka kutoka kwenye mdomo wake. Alafu wewe unafikiri hizi simu zitakusaidia? Ukipata shida unaangalia kwenye mtandao. Show. Hakuna cha show. Show, show. Hakuna shosti yako kama mama yako aliyekuzaa, kama ni mama mwenye akili, maana mama wapumbavu nao wapo. Hakuna shosti yako kama bibi. Wabibi wapumbavu ni wachache sana. Kuna mtu anielewi. Kuna mtu anielewi. Hakuna shosti mzuri kama bibi. Bibi. Hakuna shosti mzuri, hakuna mshikaji wa nguvu kama babu. Tunataka baraka ziko huko kwenye midomo ya wazee, ziko huko kwenye midomo ya wabibi, ziko huko kwenye midomo ya wazazi. Kwa hiyo Mungu akambariki Adam na Eva. Walipotenda dhambi baraka zikaondoka. Mungu akambariki Abrahamu. Abrahamu akabeba historia mpaka na leo tunamhubiri. Kwa nini? Alibarikiwa na Mungu. Katikati ya watu wengi alibarikiwa na Mungu. Wewe una baraka, una laana. Watu wanakubariki. Watu wakikuongelea wanasema ubarikiwe, au wanasema huu ni kisirani. Kuanzia nyumbani mpaka kanisani mpaka kijijini. What do people say? Watu wanasema nini juu yako? Walimwambia Yesu anakufuru, anakufuru, anajiita Mungu, anakufuru, anakufuru, anajiita Mungu. Yesu akawaambia, hamkusoma imeandikwa ya kwamba ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu? Usisahau, kila Yesu alipokuwa anapigwa kombora, alikuwa analijibu lile kombora kwa andiko. Andiko Mafarisayo na Masadukayo wakamwambia Yesu unakufuru, maana unajiita Mungu. Yesu akasema ndio, mimi ni Mungu kwa sababu imeandikwa. Imeandikwa wapi? Kwenye Zaburi mlango wa 82 mstari wa 6, kama sio 86 mstari wa 2. Ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Hii ina maana ya kwamba wanadamu waliokuzunguka ni miungu. Especially mtu anapokuwa amejitambua.
Kuna saa unaweza ukaoperate, ukaishi katika viwango vya kiungu ukiwa unajua ninachotamka, kinywa changu kimebeba nguvu ya Mungu. Kwani Yesu alisemaje? Nilikuja kwenu nikiwa uchi, hamkunivika. Nilikuja kwenu nikiwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa kifungoni, hamkuja kuniona. Wakasema, hey, ni lini lini Bwana? Akamwambia, kadiri nilivyomtendea mmoja wao huko duniani, nilitendea mimi. Kwa misingi hiyo Mungu anazibariki nyumba zetu. Anashuka mbinguni kuja kuzibariki? No. Kwa kinywa cha mchungaji, ubarikiwe sana kwa kazi uliyoifanya. Ni Mungu amekubariki. Kwa kinywa cha mjane, ubarikiwe sana, nilikuwa sijui nitakunywa chai lini tena, sukari ilisha. Huyo ni Mungu amekubariki. Kwa kinywa cha bibi yako, kwa kinywa cha babu yako, kwa kinywa cha baba yako, kwa kinywa cha mama yako, neno analolitamka juu yako, hiyo ndio baraka ya Mungu inatembea juu yako. Na hiyo baraka ni zaidi ya pesa, mamilioni akikupa yataisha. Hiyo baraka ni zaidi ya ng'ombe akikupa zitakufa. Kuna wakati ng'ombe zimekufa hapo. Hizo baraka ni zaidi ya viwanja. Hizo baraka zitakuwezesha kununua na vitu ambavyo mzazi wako hakuwa navyo. Tafuta baraka ya Mungu kwenye kinywa cha mzazi wako. Tafuta baraka ya Mungu kwenye vinywa vya majirani zako. Tafuta baraka ya Mungu. Haleluya. Alafu kuna mtu mwingine yuko hapa ni wa kulaaniwa, yaani wewe unalaaniwa tu. Mchungaji mmoja alikuwa anahubiri anasema hata mbuzi inaweza ikakulaani, hata mbwa. Una roho mbaya ni mpaka mbwa wako akikuona hivi anatamani kuhama huko nyumbani. Kuna watu akiwa hapo nyumbani hata paka hazina amani. Mara imepigwa buti imetoka kule ukutani, mara hivi mara hivi. Hivi unajua naongea watu wanacheka lakini kweli. Hapo kuona watu ambao wakiwa hapo nyumbani amani haipo, kuanzia kwa mtoto, kwa mke mpaka paka. Kuna watu wana kelele, yaani paka inatukana. Ukitoka huko jirani unakuja kushtuka ni paka inatukana, unashangaa kumbe ni paka. Sasa wewe unachukulia simple, paka inalia nyewe, kumbe imekulaani, imesema na ufe. Hallelujah. Mungu anazibariki nyumba zetu, anazibariki kwa vinywa vyetu wenyewe. Hallelujah. Yeah. Sasa baraka zinaambatana pia na jitihada. Hallelujah. Mweza mkawa watoto wengi lakini hamwezi kubarikiwa sawa. Kwa sababu kuna watoto ambao wana bidii ya kuwahudumia wazazi wao. Hata kama hana hela, lakini yupo karibu masaa yote, yupo pale kwa namna fulani. Kwa mzazi anaona jitihada hata kama haoni kitu. Na kuna mwingine yani bidii zinatofautiana. Hasa kadiri unapokuwa karibu na Mungu, Biblia inasemaje kwenye Zaburi? Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Mungu huzibariki nyumba zetu, lakini kila mtu amchaye Bwana. Kumcha Bwana tafsiri yake ni kumwogopa Mungu. Haleluya. Kumwogopa Mungu kwa maana kunakokupelekea kumheshimu. Aendaye katika njia zake. Unaenda katika ile njia ya Bwana. Baraka za Mungu zinaenda kuondolewa na mtu mmoja kwenye familia. Sina uhakika kama umenielewa. Roho Mtakatifu, nipe mfano mzuri. Acha tumchukulie Sulemani. Biblia inasema Israeli ufalme ulinyang'anywa Sulemani wote, akapewa kabila moja tu la Yuda kwa sababu ya Daudi. Sulemani alilaaniwa, laana ikaja kupiga mtoto wa Sulemani. Kalabashata. Ham mtoto wa Nuhu alilaaniwa, laana ikaja ikampiga Kanani mtoto wake. Mungu uzibariki nyumba zetu. Mtu mmoja akiharibu, akifanya ujinga, Mabadiliko yanakuja. Na bahati mbaya, yule mtu anayefanya mambo ya ajabu, anayeleta kero kwenye familia, anayeleta kero katikati ya jamii, hapatagi shida. Analeta makero yake fresh. Watoto, wajukuu, mateso. Sina uhakika kama mmenielewa. Hamu alimchungulia baba yake. Baba yake akasema alaaniwe Kanaani, mtoto wa Hamu. Kanaani akazaliwa, hajui hili wala lile. Akaishi, akaishi. Siku imefika miaka zaidi ya 400. Hamu naye alikufa, yule mtoto wa huyo Kanaani naye alikufa, mtoto wa nani? Wa Hamu. Wajukuu zake wakaja wakatimuliwa na Waisraeli pale Kanaani, ni kwao, lakini kwa sababu baba yao alilaniwa, wakapigwa wakauliwa wote, wakachukua Waisraeli waliobarikiwa. Sasa wewe fanya fanya ujinga tu jione, lakini nakuhakikishia watoto wako, wajukuu zako unaharibu. Uelewi, unielewi. Laiti Roho Mtakatifu angekufunulia unielewe. Wangapi wananielewa? Ukifanya mema unaweza ukafa hujafaidi hata matunda ulichokifanya, lakini wanaokuja nyuma yako watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Unaweza ukaona watoto waende vizuri, endelea kutenda mema, endelea kumtumikia Mungu, endelea kuomba, endelea kumtolea Mungu. Mwambie Mungu, najua kuna saa utaonekana mahali hapa. Haleluya. Na saa ya Bwana ikifika, atajitukuza. Kitazaliwa kitu ndani ya familia yako ambacho mataifa watasema hii nyumba imebarikiwa. Na watakapotafuta baraka zimekujaje, watakuta jina lako lakini haupo. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Endelea kufanya ujinga ujinga, jione tu wewe ni star. Jione tu wewe una mapembe mpaka kule hivi. Hamna mtu anakuambia kitu. Watoto wako, wajukuu zako watakuwa kwenye hali gani miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo? Mimi Bwana nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Je, unajenga mapatilizo kwenye nyumba yako au unaandaa neema? Anasema na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Maana yake hata kama kuna laana, kuna mkosi ndani ya nyumba, kwa sababu yako wewe ambaye unazishika amri za Bwana, rehema za Bwana zitaingia ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Rafiki zangu, haya maisha haya tunaambiana tu, lakini swala la kujenga na kubomoa ni la mtu binafsi, ni kuchagua. Kwa hiyo balaa linaweza likaletwa kwenye familia na mtu mmoja, kapigwa hapo ndani, mkapigwa na mkateketea, mkavurugwa kwa sababu ya mtu mmoja. Ndio maana Ayubu kila wakati alikuwa anatoa sadaka, akamwambia Mungu, rehemu watoto wangu, labda kuna kitu amefanya ndivyo sivyo, rehemu Baba. Wapendwa rafiki zangu, kuna mwanamke mmoja anaitwa Abigaili. Abigaili alipata taarifa mume wake amemtukana mfalme. Mume wake amemtukana mfalme. Mfalme akasema twendeni, asibaki hata mtu mmoja kwenye hiyo nyumba. Huyu ananitukana mimi, twendeni, asibaki hata mtu mmoja hai kwenye hiyo nyumba. Wamejikoki, wanakuja. Wanakuja kufanyaje? Kuangamiza familia. Watoto hawajui baba amefanya ujinga wake huko, watoto hawajui. Mama akadokezwa, akaambiwa ise kimeumana. Abigaili akasukuma chapati, mikate yale, akasukuma mikate, akachinja, akaandaa msosi wa nguvu, akapakiza, akamwambia twendeni, twendeni, twendeni. Wakaenda. Akapiga magoti akamwambia, Bwana wangu, mume wangu ni mpumbavu. Lakini usije ukasema mume wako ni mpumbavu, hata kama amefanya ujinga akikusikia. Akasema mume wangu amefanya upumbavu, amekutukana. Akaomba, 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 akaomba msamaha pale, akawapa na msosi. Daudi wakala, akawasamehe. Haleluya.
Hoja. Mungu anazibariki nyumba zetu. Na Mungu anaweza kuzipiga nyumba zetu kwa sababu ya mtu mmoja. Haleluya. Usipuuze unaposikia mtoto wako anafanya ujinga. Usipuuze unaposikia mwenzako kuna ujinga anafanya. Usipuuze ukasikia mtoto wako amemtukana baba yake. Wamama wa siku hizi wajinga wajinga tu. Wanajisikia raha wakiona watoto hawapendi wa baba zao. Kwa hiyo mama makini, natakiwa ujifunze kumpatanisha mtoto wako na baba yake bila kujali baba yukoje. Haleluya. Lakini hata mama akisema neno baya linampata mtoto. Kwa hiyo wazazi wote tujenge mahusiano ya baba na mtoto. Okay, turudi kwenye hoja. Mtu mmoja anaweza kuleta laana kwenye familia kwa kiburi chake, kwa wewe familia kutokumfunda vizuri, hajajengewa misingi ya maadili mazuri, akiharibu nje, matatizo yanakuja mpaka ndani. Sasa nini kifanyike? Tufanye kama Abigaili. Ukisikia kuna jambo baya kijana wako amefanya, usimtetee. Narudia tena. Kuna wazazi wako makini kutetea watoto wao. Mtoto wangu hawezi kufanya hivi, na anajua kabisa mtoto wake amefanya. Acha ujinga. Acha. Kirahisi kumtetea. Sisi tunasema haya bwana, tumemwachia Mungu. Achana na hiyo kitu. Mtu anasema nimemwachia Mungu, usikubali ukaondoka mbele ya mdomo wa mtu ambaye amesema nimemwachia Mungu. Kwa hiyo usimtetee mtoto wako katika uovu, lakini tumia hekima, tumia busara, uone utachukua nafasi gani kumsaidia kiroho na kimwili. Haleluya. Kama ambavyo laana inaweza kuletwa na mtu mmoja nyumbani, kadhalika baraka inaweza kuletwa na mtu mmoja nyumbani. Akiwepo mtu mmoja mcha Mungu, familia inapata neema. Haleluya. Maandiko yanasema malaika akamfuata Abrahamu. Abrahamu akafikiri ni watu, akawakaribisha, akawachinjia ng'ombe wakala. Na Biblia inasema tusichoke kutenda mema, tuwe makini, maana pasipo kujua zamani kuna watu waliokaribisha malaika pasipo kujua. Abrahamu kawakaribisha malaika, wakala wakanywa. Akauliza mnaenda wapi? Wakasema tunaenda kupiga hapo Sodoma na Gomora, wamezidi. Akakumbuka kuna ndugu yangu kule. Akauliza, jamani, wakiwepo watu 40 mtapiga? Akaenda akaenda akaenda. Kukiwa na maana kwamba Abrahamu alipofika idadi ya watu 10, akili yake ikamwambia basi hapa Lutu lazima atapona. Lakini Abrahamu angeendelea, akaamua kuomba, akasema naomba msiwaangamize, huenda wangesamehewa. Lakini Lutu alikuwa na thamani, wangekuwepo watu wachache wacha Mungu, Sodoma na Gomora ingepona. Ndani ya nyumba akiwepo mtu anayelitia jina la Bwana, anayekeza sadaka madhabahuni kwa ajili ya Bwana. Inawezekana usione mabadiliko ya haraka, inawezekana usione Mungu ameondoa tatizo kwa haraka, lakini kwa kumcha Mungu kwako, kwa maombi yako, kwa sadaka zako, kuna namna kwenye ulimwengu wa roho adhabu inaendelea kuondolewa taratibu na neema inaendelea kuwafunika. Mnashangaa katikati ya mawimbi, mnashangaa mpo katikati ya dhoruba, mnashangaa mpo. Vita inakuja, mnaona kama mtu anapotea, bado yupo. Unashangaa familia ipo kwa bahati bahati. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja amesimama kwenye zamu lake. Haleluya! Simama kwenye zamu lako vizuri. Simama kwenye zamu lako vizuri ndani ya familia. Na usimama, hakikisha unasimama upande wa Mungu. Usisimame upande wa adui, simama upande wa Mungu. Jaribu kujionyesha mwenye hekima na busara ndani ya familia. Usiwe mshabiki ndani ya familia. Usichukulie poa mambo yanavyoenda. Usikate tamaa. Haleluya. Israeli waliteseka kwa sababu ya babake Gideoni. Alileta madhabahu za miungu katika taifa. Maisha ya Waisraeli yakawa magumu, akatumikishwa sana. Mungu Akamtokea mtoto wake anaitwa Gideoni. Akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa, nataka uokoe Israeli. Gideoni akaambiwa, kaivunje madhabahu ya Baali ya baba yako. Rafiki zangu, Gideoni alipoenda kuharibu ile madhabahu, neema ya Mungu ikaja juu ya Israeli. Israeli wakatoka utumwani. Awepo mtu mmoja atakayeharibu madhabahu zinazotesa familia. Nimesema na asikate tamaa, kwa sababu mara nyingine mazingira yanakufanya unajiona kama ufai. So kwa sababu hiyo nitamaliza na neno la Yefta. Roho Mtakatifu nisaidie. Yefta, Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza na kuendelea, nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi huyo Yefta Gileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Mstari wa 3, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Toabu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada ya wana wa Amoni wakapigana na Israeli baadaye. Ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Naomba niishie hapo. Haleluya. Nakumbuka juzi mtumishi alitufundisha akasema kwa habari ya watoto. Akasema kwa habari ya watoto kwamba katika familia zetu kuna watoto wamebeba baraka. Halafu kinawezekana tukiwaangalia kimisingi hawajakuwepo kwenye familia zetu kwa utaratibu wa kijamii na wa kidini. Huyu alizaliwa nje na mamake anatajwa na jina baya, lakini ndio aliyokuwa amebeba ukombozi wa Israeli, akafukuzwa. Kama umefukuza mtoto wa mke wako, inawezekana umefukuza baraka nyumbani kwako. Kama umefukuza mtoto aliyezaliwa katika malango yako, ukafukuza tu, ukaona kama ni kero, anakula sana, sijui nini nini nini, inawezekana umeondoa utukufu wa Mungu kwenye nyumba yako, umefungua mlango wa laana. Kama ukimnyanyasa mtoto aliyezaliwa katika malango yako, ukamnyanyasa kwa sababu unaona kama hafanani fanani na wewe sana, ukimwangalia unasema mbona mtoto hafanani, mbona anafanana mzee nani hapo jirani. Unajua kuna wababa wako na staili hiyo. Kumtesa mtu ni kumjengea mtu uzoefu wa maisha. Kadiri unavyomtesa anazidi kukomaa na kuimarika. Unampigisha jembe siku ya kwenda tuition, anakuwa mkulima bora. Unampigisha machungani na kuasimamia ng'ombe ikizaliwa, watoto wako wameenda shule, anakuwa mfugaji bora. Unamwambia kaa dukani, akija hapo unampigia makelele, mahesabu yote nini nini, mia mbona haipo? Kesho akija ukipiga mahesabu akosei hata hesabu moja, maana zile kelele zako zimemsaidia, amekuwa smart kwenye kupiga mahesabu. Watoto wako wako tuition, wako boarding. Siku watoto wamemaliza shule, hawajui kitu hata kusonga ugali. Unampikisha ugali, ugali gani huu? Kofi. Kesho anapika ugali safi, umeiva. Haya makande yananuka moshi. Wiki ijayo anapika makande safi. Hizi nguo za babako mbona hujafua? Umemfanya punda wako. Kila kitu safi safi. Wale wako wakimaliza shule, hajui kufua, hajui kupika uji. Uji unakuwa na madundurunduru hivi. Wale wa kwako wale baby baby. Alafu ili punda ili likitoka hapo nyumbani likishika duka linaenda.
Likishika ng'ombe inazaa, likishika shamba linazaa mazao, likikaa dukani mahesabu hayapotei. Akishika mwiko hivi, baba anasema mke wangu anajua kupika ugali. Ndoa inaenda, maisha yanaenda. Kwa nini? Kwa sababu alinyanyaswa, kumbe anajengewa misuli. Kama yuko mtu ananyanyaswa mahali hapo, endelea, acha wakufundishe maisha. Akili yao wanafikiri wanakunyanyasa, kumbe wanakufundisha maisha. We pambana, acha wa shule waende shule, na mjue ya kwamba maisha hayategemei na makaratasi. Hamna mtu atakula makaratasi, hamna mtu atandoa makaratasi, hatamsaidia mtu kwenye ndoa, wala makaratasi hatamsaidia mtu shambani. Walimfukuza Yefta, kumbe Yefta ndio alikuwa amebeba msaada wao. Mtoto unayemnyanyasa ndani ya malango yako, inawezekana ndio mkombozi wako wa kesho, na uwe makini. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu umekuwa mama mzuri, umekuwa baba mzuri, mpaka umekuwa mzee mzuri, kwa sababu walikulea vizuri, naomba na wewe pambana na watoto wako wafikishe kili wakuwe na baraka. Mbona nataka kumaliza simalizi. Huyo mtoto unayemlea ovyo ovyo, kesho kutwa unaenda hospitali ndio yeye anakutukana. Manesi sasa hivi wanatukana watu, madaktari wanatukana watu. Tulikuwa wote kwenye starehe. Push. Na kofi unapigwa. Nani anakupiga? Mtoto wako ambaye hapaswi hata kugunulia mdomo hivi. Kwa nini? Maadili. Elimu ameshindiliwa, ameipata. Maadili hana. Wewe kufa kwake sio issue ya ajabu. Ndio hao madaktari sasa hivi, hey, umefikaje fikaje hapa? Oh, aisee utakuja kufia njiani wewe mzee. Kwa nini anasema hivyo? Hana maadili. Wale madaktari wa zamani wakwambia usijali. Kweli pressure inaonekana ilikuwa iko juu kidogo, lakini ila sio mbaya. Jaribu kuacha moja mbili. Yaani anaongelea shida yako ni kubwa, anaipunguza, akikufikishia unapata moyo. Lakini bana maadili. Umefikaje fikaje hapa? Oh, umekuja peke yako. Utakuja kufia njiani, usirudie tena. Sasa ulienda na pressure hapo ndo unaanza kufa kabla hata hujaanza kuuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako. Sema, ewe Bwana Yesu, tunaomba unirehemu mahali nilipokuwa mzembe katika kuilea familia yangu. Naomba rehema zako mahali popote pale ambapo nimepokea laana kutoka kwa wazazi wangu kwa sababu ya utukutu au kiburi ama dharau. Ni rehemu e Bwana. Naomba damu yako iondoe misingi ya laana ndani ya familia yangu na baraka zako zikatukalie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wangu, ninaomba neema yako iniwezeshe niweze kuilea familia yangu, ili baraka zako zisiondoke nyumbani mwangu, ili neema yako isipungue ndani ya nyumba yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wakumbuke watoto wangu walioko mashuleni, walioko makazini, walioko safarini, walioko nyumbani kwangu. Wakumbuke watoto wangu, maana ulisema watoto wangu watalelewa na Bwana na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi. Naomba uwalee watoto wangu, naomba uwatunze watoto wangu, naomba uwaimarishe watoto wangu, uwafanye kuwa na maadili mema yanayokutukuza wewe na jamii inayotuzunguka katika jina la Yesu. Amen.